Samahani Bwana Abduli, unaweza kusubiri kiamsha kinywa kinachoandaliwa na Asia. Siwezi kufanya kazi ya mtu mwingine ndani ya nyumba hii. Kazi yangu ni kwa ajili ya Hidaya tu.
Sawa. Fanya utakavyo. Ila nakuomba unichukulie kwa heshima kwa sababu haunifahamu vizuri. Niangalizie kiamsha kinywa.
Nitakuwa nimerukwa na akili iwapo niliandaa kiamsha kinywa kwa ajili yako. Nitakuwa nimerukwa na akili kweli,
nilimwambia. Ndipo akajitokeza Bwana Duli na kunisisitiza nimwandalie kiamsha kinywa. Hivyo nikafanya vile pasipo kupenda. Hata hivyo sikupika vizuri. Niliunguza mayai na kuzidisha chumvi. Kisha maziwa niliyaacha mwagike na kupoteza ladha muhimu. Nikamtengea nikiwa na imani kabisa nimempa funzo mwanaume huyo kwa kuvunja simu yangu. Akionja tu atahisi kutapika. Kwa sababu hiyo nikajua ataacha kula. Lakini cha kushangaza alikula hivyo na kumaliza. Alikula kila kitu akiwa na sura ya huzuni. Ana wazimu, anahisia kwamba nitahisi kwamba huruma kwake atakoma tu. Na kisha nilimuinua Hidaya ambaye alikuwa ameshiba tayari na kumbusu mikono yake. Kisha tukaelekea nje. Sijui kwa nini huyu Bwana Duli na wengine wanamnyenyekea sana Abduli, ili hali ni mlinzi tu wa kawaida. Na kweli nisingeweza kufanya hivyo hata kama ana nguvu za kupigana. Diku hakufika siku hiyo, na sikujua ni kwa sababu gani hakuweza kufika. Hivyo tulilazimika kuongozana na Abduli. Hakika sikupendezwa na hiyo siku, ila sikuwa na namna kabisa. Katika safari yetu nilikuwa nikicheza na Hidaya michezo mbalimbali njiani. Na hapo ndipo gari ikasimama ghafla.
Baba, kuna tatizo gani?
Neno baba haikuwa mara moja kwa Hidaya kufanya makosa kumuita mtu huyo. Hivyo nilipata mashaka kabisa kwamba hawana uhusiano wa baba na mtoto, maana hawawezi kuwa na makosa kila mara. Nilikaa kimya kama hakuna kitu najua.
Nahisi kuumwa, ndio maana nimesimama ghafla.
Sikuonyesha kustuka hata kidogo.
Auntie Kemi, tafadhali mwangalie mjomba, atakuwa na tatizo gani?
Ilibidi niteremke kwenye siri na kwenda mbele katika siri ya dereva. Nilihitaji kumwangalia na tatizo gani. Nilipojaribu kumuuliza hakuwa na jibu kwanza, zaidi ya kuniambia alipata hitilafu kidogo ya tumbo, hivyo atakuwa sawa. Nilicheka kimoyomoyo, maana ni chakula kibaya nilichompikia na hisi kimemchafua. Baadaye alikaa sawa na kuendesha gari mpaka kwenye shule ya Hidaya. Nilimtoa kwenye gari na kumsindikiza darasani. Wakati natoka nilikutana na mwalimu aliyesema kwamba siku ya Jumamosi ya wiki ijayo kutakuwa na mashindano ya michezo ya shule. Kwa hiyo shule mbalimbali za watoto watakutana katika shule hiyo. Hivyo ni bora zaidi wahudhurie kama wazazi wa Hidaya.
Samahani sana. Sasa babake Hidaya hayupo. Hivyo basi mimi nitakuja na dereva wake, maana msaidizi wake pia atakuwa busy.
Nilizungumza kwa udadisi sana. Iwapo mwalimu akiwa anafahamu baba Hidaya, lazima atasema ni nani. Mbona umekuja naye leo pia? Hayupo kivipi? Mwalimu huyo alizungumza na kuniona ni wa ajabu sana. Ina maana nakaa na mtoto ambaye simjui baba yake. Aliondoka zake nikatoka nikiwa na tabasamu. Ina maana walinificha mimi tu. Hata Hidaya walimfanya amwite baba yake mwenyewe mjomba. Una maana gani? Nilitakiwa kufahamu zaidi kuhusu hilo. Nilirejea kwenye gari na kukuta Bwana Abduli akiwa amelalia usukani. Nilipata hofu kidogo nikamshika shingoni mwake. Sikuamini alikuwa na moto kiasi gani kwamba alitishia amani.
Wewe ni wa moto hivyo?
Nilimhoji kwa hofu sana. Usijali, sitakufa, aliniambia. Nikabaki na hofu zidi yake. Sijui kuendesha gari. Sasa nani atatupeleka nyumbani? Nikatamani kumpigia Diku simu na kukumbuka sikuwa na simu tena.
Tunafanyaje sasa?
Nilimhoji akawasha gari japo hakuwa katika hali nzuri kabisa. Alijihisi kuendesha gari kuelekea nyumbani.
Kwa nini tusiende hospitali? Afya yako sio nzuri.
Hapana, sitafanya kitu hicho. Mpigie simu Dula, mwambie naumwa. Mwambie Duke naumwa. Alizungumza kwa sauti ya uchovu sana mpaka nikamwona huruma kwa mara ya kwanza. Hakika alistahili huruma yangu, hata kama ni yeye ndiye baba halisi wa Hidaya.
Lakini simu yangu.
Ah, sawa. Chukua ya kwangu ulitaka. Piga, tumia simu hii hapa ya kwangu. Alinipatia simu yake na mapema nikamtafuta namba ya Duli. Duli ambaye alikuwa akimuita Dula. Hakuchelewa kupokea na kutamka neno boss. Kwa kuwa hakujua ni nani, alishika simu hiyo nikajibu na kumkatisha.
Bwana Duli, mimi ni Kemi. Abduli ni mgonjwa sana, mwili wake unachemka mno. Hakika siamini kama atakuwa sawa.
Okay, nakuja. Jibu moja la Duli lilitosha kabisa kumjulisha kwamba mtu huyu alikuwa ni bosi. Hata mimi pia alinifunga masikio yangu na kuamini kwamba ni bosi. Ndio maana alimtetea sana. Na pia alimtetemekea. Kwa kuwa walinificha, sikuwa na haja kuwasilisha. Na pia nitakuwa nimewatambua wenyewe. Basi natakiwa kukausha. Nikakaa kimya ili asielewe jambo lolote lile. Tulifika nyumbani na dereva akashindwa kuongoza gari ndani. Hivyo nikaamua kumuita mlinzi getini ndio akaingiza gari. Baada ya kufikisha gari ndani, niliweza tu na kumwomba mlinzi anisaidie kumuongoza mtu huyu ndani. Baada ya kuingia ndani, mlinzi akaelekea getini. Hakika si kwa nyumbani. Sikufahamu ni wapi alielekea siku hiyo. Ndipo nikapata wazimu zaidi. Maana alikuwa akitetemeka sana. Alikuwa akidai anahisi baridi nimfunike. Jeuri yake yote iliisha katika ugonjwa. Nilihisi huruma juu yake. Nikachukua simu yake kwa mara nyingine na kumpigia simu Duli, ambaye aliacha kupokea maana tayari aliwasili akiwa na daktari ndani ya nyumba. Walifika na kuanza kumtibia. Sikuweza kuendelea kubaki eneo lile, kwani wanaomuhusu walikuwa hapo hapo. Nilijitenga nao mpaka baadaye daktari aliondoka, na kisha Duli alikuja nilipokuwa nimekaa. Akaanza kuniambia kwamba hatakuwepo hapo kwa sababu ana kazi nyingi sana za kushughulika nazo katika kampuni. Hivyo basi nilibaki na mgonjwa kwa mara nyingine tena. Sielewi ni kwa nini Asia hakuwa pale tena. Niliinuka chumbani baada ya muda nikakuta amerejesha fahamu zake na kuonyesha kwamba ni mtu mwenye hali mbaya kama mwanzo. Dripu iliyokuwa imepenyeza matone ya damu mwilini mwake ilionekana kumpatia nguvu zaidi.
Unaendeleaje sasa?
Niko sawa, lakini nahisi njaa tu, aliniambia kuashiria kwamba anahitaji kupikiwa. Nilifanya hivyo na kumletea chakula chumbani kabla hajaniambia kwamba anahisia kukojoa. Niliweka chakula katika meza ya kioo na kisha nikamsaidia kuinuka. Nikana kwamba alikuwa akifanya makusudi tu, kwani alikuwa ameumia miguu mpaka ashindwe kujipeleka mwenyewe chooni. Unanichukia sana, alinihoji kwa macho. Angalau hapo nilipata kumwangalia kwa makini sana nikiwa karibu yake. Uso wake sio sana, ikiwa kwa namna fulani alifanana na mtoto mdogo mrembo ambaye ni Hidaya. Nywele zake pia ni ishara alikuwa ni baba mzazi wa Hidaya. Kwa nini sikumtambua? Nikiwa namtazama hivyo karibu huu, nimeupitisha mkono wangu nyuma ya mgongo wake na wa kwake mmoja ameweka nyuma shingo yangu. Alisogeza uso wake na mdomo wake akanibusu pasipo mimi kutarajia.
Ka, hivi huyu mwanaume hakuwa hata na haya hata kidogo? Anawezaje kunibusu na harufu yake mbaya mdomoni? Au anahitaji mimi niumwe nini kama yeye? Huyu vipi huyu?
Ningefanya nini zaidi ya kuhisi msisimko mwilini? Kitu pekee ambacho ningeweza kufanya ni kumsukuma nyuma na kusahau kama alikuwa ni mgonjwa. Haraka nikageuka pembeni na kuinuka eneo hilo. Nililaani sana kitendo hicho, Ila aliwahi kushika mkono wangu na kunirejesha eneo lake. Nikakaa pasipo kutarajia. Usinikimbie. Nahitaji kula tafadhali. Alafu nina kanyola mkononi. Sitaweza kula mwenyewe. Kwa maana hiyo alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba nimlishe. Hivi huyu ni mpuuzi kweli? Si anaye mke ambaye ni Mama Hidaya? Huenda Hidaya ni hisia labda. Mama yake amefariki. Lakini vipi kama yupo hai na baba yake hukutana naye? Samahani. Lakini naona namna yako ya maisha inavuka mipaka yangu. Sipo tayari kwa hili. Nilizungumza kwa ufasaha kabisa. Samahani. Alizungumza kana kwamba samahani inaweza kufuta kila kitu. Hata hivyo sio muhimu kwani ni business. Niliweza kumwandalia chakula akiwa bafuni na kisha akarejea akiwa ameshikilia chupa ya drip na kuketi kitandani. Nilitundika vyema mahali ilipokuwa mwanzo na kisha taratibu nikaanza kumlisha. Wakati anakula macho yake yote yalikuwa kwangu. Ina maana alikuwa akiniangalia tu, hata hawazi chakula. Ila alikula mpaka chakula kikaisha. Nakushukuru kwa chakula kitamu kama hichi. Chakula kitamu kama busu lako ilivyokuwa tamu pia. Sikuamini maneno yake huyu mpuzi. Niliinuka na kutoa vyombo nje. Kweli kumbukumbu ya busu haikuniisha hata kidogo. Kwani aliniweza sio kidogo pia. Baada ya muda kupita nilikumbuka muda umeenda sana. Ni muda sasa wa kumwendea Hidaya shule. Haraka sana nilimrudia ndani na kumkumbusha kuhusu hilo. Akaniambia kamtaarifu Dula tena. Nilihisi kuchanganyikiwa, ina maana Diku atakuwa wapi? Kuhusiana na Diku, alipewa likizo na Bwana Abduli pamoja na Asia. Aliaga na kwenda kwao kwa siku mbili mfululizo. Hivyo utashika majukumu yote hapa nyumbani. Anazungumza kana kwamba nimeolewa humu ndani. Jukumu langu ni Hidaya na sio wengine. Hayo mengine mimi hayanihusu. Nilimwambia, akabaki kanikazia macho na kisha akasema, sawa, ila mimi ni mgonjwa, tambua hilo. Alijikunyata kwa sherehe hayuko sawa kabisa. Nilihisi kuumwa kichwa. Nilimpigia simu huyo Dula wake na kumwambia kuhusu Hidaya. Alihisi kizunguzungu, maana alikuwa na kazi nyingi siku hiyo na bado alifaa kushughulika na mambo mengine nyumbani. Baada ya muda Hidaya aliletwa na dereva wa Duli, huku akilalamika ni kwa nini alifuatwa na mtu tofauti shuleni. Nilimpokea na kuanza kumlalamikia. Hidaya, usirudie tena kuweka ubaguzi baina ya wajomba zako. Nadhani unafahamu kabisa kwamba wanakujali na kukupenda pia. Hivyo usiwe mkaidi kiasi hicho. Unadhani anko aliyekuleta anajisikiaje kuona haumtaki? Hajisikii vyema, lakini sijazoea kuletwa naye. Ni kwa nini hukuja wewe? Kwa nini hujaja? Ni kwa sababu mjomba wako ni mgonjwa. Hivyo hata katika darasa la muziki sitakwenda. Nilimjibu haraka sana, akatupa kila kitu chini. Akakimbilia katika chumba ambacho anahisi kabisa kustahili kuishi Bwana Abduli. Ila sifahamu sababu yeye kuwa msiri hivi. Ni kwa nini? Basi bwana. Baada ya muda kidogo Hidaya alikwenda zake darasa la muziki. Nikabaki na mgonjwa nyumbani. Hapana, kwa kweli huyu mgonjwa alinichosha sana. Alinifanya niwe kama mtoto wake. Haiwezekani anipelekeshe na kuniagiza kila muda. Nilitisi kwa jinsi. Siku hiyo ilipita. Siku iliyofuata pia mambo yalikuwa ni hayo hayo. Nilihisi kabisa amepona, lakini bado najifanyisha kama ni mgonjwa ili tu kuharibu ratiba yangu. Taratibu nilimmiss Gerson, ila sikupata hata nafasi ya kumuona. Siku moja nikiwa sebuleni na mgonjwa aliyekuwa akisoma magazeti huku akisonya, Nilijikuta napata hasira sana dhidi yake na kumuunguza na kahawa aliyokuwa akinywa pasipo uangalifu.
Pole, pole, sikufahamu kama
Nilishindwa kuzungumza maana huyu mpuuzi alinikamata kwa nguvu sana kunibusu. Sio kidogo. Yaani kwa muda mrefu sana. Kwa nguvu nyingi. Aliwezaje kufanya upumbavu huo?
Unawezaje kufanya hivi? Ni kwa nini huelewi kwamba mimi sipendi uvuke mipaka yako?
Nilimwambia nikiwa siamini kabisa kama nimebuswa tena. Kwa hiyo, iwapo napenda kufanya hivyo utanifanya nini?
Kesho sitajali tena kuhusu wewe. Nilikuja hapa kwa ajili ya Hidaya tu na sio wewe.
Kwani Hidaya ni muhimu sana kwako? Kiasi hicho yani, kuliko hata mapenzi yako kwa Gerson. Nilistuka, kwani ni Gerson tulikuwa wapenzi toka lini? Ni kweli nampenda na sivyo, ila hatukuambizana kuhusu kupendana kwetu. Niliweza tu kunyamaza hata hivyo. Tukiwa sebuleni aliingia Hidaya akirukaruka kuelekea kwangu.
Auntie Kemi.
Bashasha aliyokuwa nayo usoni ilidhihirisha kabisa nia yake kuwa ana jambo la muhimu.
Mwalimu Gerson amekuja kukuona. Unaweza kutoka nje kuongea naye?
Aliniambia, nikastuka sana na kumwangalia Abduli. Kama na hamu na kuzimu, leo usiku aweza kwenda. Neno kali kutoka kwa mtu huyu lilinitoa hasira, kwani alikuwa nani kwangu? Bosi wangu? Kweli ni bosi wangu, lakini amejificha sana. Hataki kujidhihirisha kwangu kama ni bosi. Mpenzi, kamwambia huyo mwalimu wako amsubiri auntie, sawa? Alizungumza kana kwamba nilikuwa na kazi nafanya, hadi nikaonana naye na Gerson baada ya kuifanya. Hidaya alinitazama kwa huruma sana kisha kaondoka zake. Nilibaki sina akili na kumgeuzia swali Abduli.
Kwamba siruhusiwi hata kutoka nje kuongea na watu katika uwepo wako vipi?
Aligeuka na kuniangalia sehemu ambayo nilikaa. Mtu huyu hakuwa mgonjwa tena, lakini alifanya tu nimwandalie kila kitu kama ni mtoto. Kweli ni mpuzi kabisa huyu mtu. Fanya hivi, na hamu na maziwa ya moto, tafadhali kaniletee. Nilihisi kupagawa. Nililazimika kwenda jikoni kuandaa maziwa. Nikiwa jikoni namwandalia maziwa kwa uangalifu, alikuja na kusimama nyuma yangu. Nilistuka na kutamani kumsukumia mbali, lakini alikuwa amenibana kiuno changu kwa mbele, huku akijaribu kuzungumza karibu na masikio yangu. Hakika nilihisi kupagawa. Hisia ya namna hii ilitokea lini maishani mwangu? Tukiwa jikoni nilisikia sauti ya Hidaya ikisema,
Mwalimu Gerson amesema sawa atakusubiri.
Nilihisi kupagawa, sidhani kama ningepewa nafasi ya kwenda kuonana naye. Maana Abduli alipanga kufanya hivyo, na alipanga kumfanya Gerson asubiri mpaka kesho asubuhi, lakini kwa akili yake asingeruhusu nitoke kabisa hapa ndani. Sijui ilikuwaje. Hidaya akawa na baba kama huyu asiyekuwa na akili. Sijui yukoje.
Kwa nini umemtaka subiri? Mwache aende zake.
Hapana, mwache subiri kama kweli anaweza. Ningekuwa mimi ningesubiri mpaka kifo changu. Alijibu kona kwamba alikuwa shujaa wa mapenzi, kumbe hana lolote lile.
Sawa basi, ondoka nyuma yangu. Sina hisia zozote na wewe Bwana Abduli.
Nilimwambia nikijaribu kuwa serious, lakini wakati huo kweli nilikuwa hoi. Nilihisi kudata na kumbato lake kikatili nyuma yangu. Sawa kama hauna, lakini mimi ninazo hisia na wewe. Kwa hiyo lazima nifanye nitakavyo. Nilihisi hasira sana na kutamani kumfuma. Nilitamani kumtafuna na kummeza mzima mzima. Nilitamani nigeuke, lakini alinibananisha. Alinibana na kitu pekee ambacho kilifanya aniachie ni baada ya maziwa kuchemka na kutaka kumwagikia. Nilipata nafasi ya kuyaandaa vizuri. Nikaandaa haraka haraka na nikatoka kuelekea nje ya jiko. Sasa Unadhani utapata nafasi ya kuonana naye? Kwanza muda umekwenda sana. Ni wakati wako kuandaa chakula cha jioni. Na nitakaa upande wako. Nitakuchunga vizuri, hakuna kwenda popote pale. Huyu mwanaume bila shaka ana wazimu sana katika kichwa chake. Nilibaki kupika mpaka usiku uliingia pasipo kuonana na Gerson. Kweli sidhani kama bado alisimama nje akinisubiri. Baada ya kula nilimpeleka Hidaya kulala. Alinikumbusha kuhusu Gerson nje ya nyumba. Nikamwambia sijali, pasipo shaka nitakwenda kuonana naye. Nilisimama katika dirisha la Hidaya na kutazama nje. Siamini. Kweli nilimwona Gerson akiwa amesimama kando ya gari yake. Alikuwa hajaondoka bado. Ana moyo wa kiasi gani mwanaume huyu? Basi baada ya Hidaya kulala nilitambua hakuna aliyekuwa macho. Hivyo nilianza kutembea. Nikatoka gizani wakati huo kuelekea nje. Nisijue nyuma yangu Abdul alinifuata. Nilifungua geti baada ya kuzungumza na mlinzi na kisha nikatoka nikamwona Gerson kwa mbele yangu. Kulikuwa na umbali kidogo mpaka nimfikie huyo. Hivyo nikawa natembea taratibu na tabasamu kubwa. Nilistuka baada ya kuhisi uwepo wa mtu nyuma yangu. Hivyo nikageuka kwa tahadhari sana. Inasikitisha. Maana mwanaume huyu asiyekuwa na haya alikuwa nyuma yangu. Hivi wewe unataka kufanya nini eti? Nilimhoji wakati huo alikuwa akiniangalia. Bila kutarajia Abdul alinibeba juu juu na kunituliza begani kwake. Nilimlani na huku nikipiga kelele nikiomba kuachiwa. Hivi ni mjinga kweli? Unawezaje kunifanyia hivi Abduli? Nimekukosea nini mimi? Hebu niachie. Niachie basi. Sikuwa na cha kufanya maana alinirejesha ndani baada ya kuninyakua. Alinibeba mzega mzega. Akanibeba kutoka katika macho ya Gerson. Kitu pekee ambacho aliweza kukifanya ni kunitelekeza kitandani na kisha akaenda kufunga mlango wa ndani. Nilistuka sana kumtazama kwa makini. Mtu huyu alikuwa amerukwa na akili kiasi gani? Kwani nilitaka kufanya nini kwangu? Hivi wewe unataka kufanya nini? Naomba uondoke. Nilizungumza kwa kuhofia hatari iliyopo mbele yangu. Siamini kama anataka kunifanya chombo chake cha starehe usiku. Niliinuka kitandani na kutamani kutoroka kupitia dirishani, lakini aliweza kunibandanisha. Alinikumbatia vya kutosha. Alinilazimisha kitandani na kunilaza. Kitu ambacho nilifanya na kupiga kelele sana. Nilipiga kelele kuomba msaada, lakini haikuwezekana kusaidiwa. Mtu huyu alikuwa ni katili sana kiasi gani kwangu. Alianza kunibusu kwa lazima. Kwa hali hii sidhani kama kuna usalama upande wangu. Nisikilize kwa makini. Unatakiwa kunifurahisha usiku wa leo. Haikuwa na maana kujificha kwako kwa siku zote hizi. Tayari umejua ukweli kuhusu mimi, lakini huna hata chembe hisia kwangu. Alizungumza kana kwamba anaumiliki ulimwengu. Alifikiria mimi ni mwanamke ninayependa pesa zaidi. Ni mwanamke wa aina gani wewe? Usijue kuchangamkia fursa. Unawezaje kung'ang'ania kuwa na mwanaume usiyemjua? Hana pesa zozote. Na kibaya zaidi ni mtu mbaya. Hana nia njema na wewe. Amini usiamini hilo. Kwa nini usinipende mimi? Eti ni kwa nini? Eti ndio ilikuwa njia yake. Kwake aliiona ni sahihi ya kutangaza upendo wake kwangu. Wakati huo moyoni, ama moyo wangu ulikuwa ukidunda sana kwa nguvu ya uoga. Nilikuwa na uoga hali ya juu sana. Mwanaume huyu alikuwa akanibusu kwa lazima, na ilikuwa analazimisha kwa kila mara. Sijui ni saa ngapi nilitulia baada ya kupewa busu hilo. Busu la lazima, na kisha ikanogea. Baada ya muda aliniacha na kusimama kando yangu. Aliniangalia nilivyojilaza kitandani kwa kukata tamaa. Haieleweki nilifurahishwa na busu lake ama nilichukizwa.
Wakati huo taratibu niligeuza macho yangu yaliyoregea na kumwangalia mwanaume yule. Mwanaume aliyesimama kando yangu. Aliweza tu kufungua dirisha na kuangalia nje, na ndipo alipogundua kwamba Gerson aliondoka tayari. Siamini mbwa huyu kaondoka. Na kuanzia kesho hautampeleka Hidaya katika darasa la muziki. Na kama ukilazimisha mawasiliano na mwanaume huyu, jua kwamba atapoteza kibarua chake na kila alichokuwa nacho, isipokuwa uhai tu. Alinitishia kana kwamba mimi ni muhimu sana kwake kushinda maisha Gerson. Kwani kulikuwa na lazima gani yeye kufanya hivi? Umekuwa muda mrefu sasa kuwa mimi ni baba mzazi wa Hidaya. Najua umekaa kimya kusudi kwa sababu ilikuwa ni ngumu kwa Hidaya kwa msiri. Hata kama singekwambia, bado alifanya makosa mara kwa mara kwa kuniita mimi baba. Lakini bila shaka ushafahamu. Sawa, sitaki kukuona, ondoka chumbani kwangu. Nilimfukuza chumbani kwangu japo ni nyumbani kwake. Alichoweza kufanya ni kuja kulala kitandani kabisa karibu na mimi. Kwa kuwa mimi ni mnyonge, alizani atafanya kila kitu kwangu anavyotaka. Haraka niliinuka, kanishika mkono wangu kwa nguvu kabisa na kunirejesha kitandani. Bahati mbaya nikaangusha kichwa changu kifuani kwake. Ni kwa nini una ujeuri kwangu? Unatambua mimi ndo bosi wako. Huna hata chembe ya uoga wewe. Hata hivyo umenificha kwa muda mrefu. Baki kujificha hivyo hivyo. Kuna haja ya kudhihirisha wewe ni bosi wangu? Nafahamu wewe ni tajiri. Ni bosi wangu ndio. Na jukumu langu ni kumtunza binti wa tajiri, na sio kuwa na uhusiano wa kimapenzi na baba yake. Sihitaji kukukumbusha hilo Bwana Abduli. Nilijibu pasipo hiana kumuonyesha ishara sihitaji huruma yake. Hata hivyo sina lazima kumpenda hata hivyo. Yeye ni tajiri wangu, ananipa ujira, lakini sio lazima nimfuate. Alijilaza chali na kunivuta juu yake. Hakika huyu ni mjinga kweli, alitaka kunifanya mke wake usiku huo. Kwa nini anifanyie hivi? Sitakuwa na akili kamili nisipokufanya mama yake na Hidaya. Akaniambia maneno hayo. Hakika Hidaya nakupenda sana, na kwa bahati nzuri nimekupenda pia. Huna budi zaidi ya kunipenda. Nikafikiria huyu mpuzi anamaanisha nini? Ana maana gani huyu mtu? Mara ya kwanza nilipokuwa na supermarket ukamfanya manunuzi kwa ajili ya birthday, niliridhishwa na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo sikuwa na budi kukufuatilia zaidi kuhusu wewe. Kwa hiyo nikakufahamu na malezi yako yakawa tofauti na malezi ya wasaidizi wengine watano waliopita nyuma. Hakuna aliyewahi kudumu kama msaidizi wake hata kwa miezi miwili, kwa sababu yangu, na hata wengine hawakuweza kuvumilia ratiba za Hidaya. Lakini wewe umekuwa pekee sana kwake. Kwa nini nisingetafuta mbinu ya kuwa karibu yenu kama mlinzi wake ili ni usomo karibu yenu vizuri? Kwa hiyo ndipo nilipogundua una mapenzi ya dhati kwake, na mimi nakupenda sana. Kwa nini sasa tusitengeneze familia? Achana na huyo Gerson, hana nia nzuri na wewe. Hana hata kidogo, na kuhakikishia hilo. Kiukweli hata angezungumza nini nisingemwamini. Itabidi asahau kabisa kuhusu mimi. Simpendi hata kidogo kiukweli. Nilichowaza tu ni kufanya kazi kwa kumtunza Hidaya na kuandaa mazingira yangu ya baadaye. Nikiwa juu yake aliweza tu kuzitoa nywele zangu ambazo zilimwagika katika uso wangu. Mikono yangu ikiwa kifuani kwake, nilikuwa na meza mate mfululizo kwa hisia kali nilizozipata. Hata kama nilikuwa simpendi, niliwezaje kuwa na hisia hizo mpaka nikahisi nguo yangu ya ndani imelowana? Aliniangalia vyema na kugundua kitu machoni pangu.
Na kisha akanigeuza kunilaza chini, akalala juu yangu. Siamini nilikuwa na hema, utazani nipo na mpenzi wangu kitandani. Kitu kikubwa alinifanya ni kunibusu mara nyingi sana siku hiyo. Mwisho nilihisi kama nitakosa kupumua, na midomo yangu bila shaka ingeuma na kuvimba asubuhi yake. Kwani nilishindwa kabisa na kuona msukuma mbali. Baada ya hapo aliniachia na kuinuka na kisha akaniambia kabla ya kufunga mlango, wewe ni mwanamke mzuri sana. Huna tamaa kabisa na mimi, wala hata pesa nilizokuwa nazo. Hivyo unanipa furaha na ulazima kukufanya mama mwanangu. Tangia hapo nilikuwa natafuta mama kwa ajili ya mwanangu na sio msaidizi. Wamepita watu watano, wewe ni wa sita na umeshinda hili. Sio tu kushinda, umeushinda moyo wangu pamoja na mtoto wangu pia. Baada ya kuzungumza hivyo aliufunga mlango na kutoka nje. Hakuna kitu nilihisi kibaya kama hicho. Nilichukua mito na kuitupilia mbali. Kwani aliponipenda mimi nilimuomba. Sikuja kwa nia ya kuwa mke. Hata hivyo sikutaka. Ndipo ghafla nikikumbuka busu yake. E Mungu, kwani alikuwa na haja gani ya kunibusu kila mara kwa siku hiyo? Nilihisi joto langu la mwili likipanda kiasi. Niliinuka na kwenda bafuni kuoga. Siamini nguo yangu ya ndani ilikuwa imeloana mpaka mwisho wake. Ililoa kabisa nguo ya ndani. Niliweza kuoga na kisha nikajiweka safi. Lakini kabla sijapanda kitandani kulala, nilikwenda kumwona Hidaya akiwa amelala. Hakika alikuwa amelala vizuri kabisa, usingizi wake ulikuwa ni mtamu mno. Mwisho nikarejea chumbani kwangu kulala. Usiku huo ulikuwa ni mzuri sana kwangu. Yaani nililala kwa amani kabisa baada ya kukumbuka busu la kila mara siku hiyo. Kulipambazuka na ratiba nyingine zikaendelea. Siku zilisogea kidogo bila Asia wala kurejea mtu. Hatimaye Diko alirejea na Abduli hakuacha kunisumbua kwa wakati huo. Asinione jikoni lazima atakuja. Asinione wapi lazima atakuja. Bila shaka hata chumbani kwangu lazima aje kabla hajaenda kulala. Alikuwa na wazimu huyu mwanaume kwa kweli. Siku moja hakuwa nyumbani. Aliondoka na hisi alikwenda katika safari za kibiashara. Nilifurahi sana kuona kwamba nimepata nafasi ya kuonana na Gerson. Na wakati huo tayari nilinunua simu. Alininunulia Abduli. Baada ya kumtoa Hidaya shule, nilimwandaa vyema kwa ajili ya darasa la muziki. Tuliongozana mpaka katika darasa la muziki. Gerson alistuka sana aliponiona. Hakuamini kama ni mimi. Nilihisi furaha lakini pia kuona tabasamu lake la mstuko mno. Na ndipo akaja kwangu na kunikumbatia. Hidaya aliyekuwa pembeni yetu alihisi wivu kwa mara moja tu, akasema,
Auntie Kemi, natumai mjomba Abduli hatopendezwa na hili.
Alizungumza kwa sauti kiasi kwamba tukastuka na kuachiana. Nilisimama karibu na Hidaya na kisha nikamwambia,
Mpenzi, ni muda sasa umeenda. Wahi mara moja darasani.
Alikubali japo kishingo upande ya kuonekana kabisa kupendezwa na ukaribu wetu mimi na teacher kwa namna hiyo. Tulizungumza mengi sana. Tuliyapanga mengi sana siku hiyo mimi pamoja na Gerson. Kiufupi nilitamani kupata kusikia kauli ya neno na kupenda kutoka kwake. Na hatimaye aliniambia. Kwa namna fulani nilihisi kufarijika na kujikuta napata aibu. Sikuweza kumjibu. Ni kweli Kemi, nakupenda sana. Ni miezi kadhaa imepita sasa, na nimejaribu kukuvumilia kwa muda mrefu sana, mpaka nimeipata nafasi hii kabla simu yetu haijaingilia kati. Nakuomba sana, nakuomba unipende pia. Aliniambia nikarukaruka kimoyomoyo. Hata hivyo nampenda tayari. Nikiwa hapo upepo mbaya ukaleta maneno yasiyofaa kwa Abduli kuhusu nia ya Gerson kuwa mbaya dhidi yangu. Nililaani fikra hizo, Kwani Gerson ni kijana pekee ambaye namuona kuwa ni bora upande wangu. Kwanza ni mpole, mchangamfu, ana nidhamu, hafananishwi kabisa na Abduli asiyekuwa na aibu. Lakini kabla darasa halijaisha tulijitenga kidogo katika eneo la bustani, na hapo ndipo alipoweza kutoa hisia zake kwangu. Taratibu alisogeza uso wake ili aweze kunibusu. Nilihisi kama nitapata kichefuchefu, hivyo nilimsukuma kando na mimi. Sikutaka busu hilo kwa kweli, hata sielewi ni kwa nini. Kwa akili yake alifikiria bila shaka itakuwa ni busu yangu ya kwanza, lakini sio hivyo. Tafadhali basi kuwa mtulivu, usione aibu. Natamani kuthibitisha upendo ambao uliopo baina yetu kwa busu moja tu dogo, na baada ya hapo utafaidi vingi kuwa na mimi. Tafadhali. Nilihisi kutabasamu na hapo nikaridhika kufanya hivyo. Lakini cha ajabu alipokaribia kunibusu, taswira ya mchawi Abduli ikanijia. Nikakumbuka busu lake. Actually, nilihisi kuchanganyikiwa na kushindwa kuendelea na zoezi la kubusiana na Gerson. Ina maana hakujua na muda mwingine wa kumkumbuka huyo mchawi wa kiume mpaka nikiwa nabusiana na Gerson. Nilihisi kuchanganyikiwa. Samahani, nilimwambia na huku nikiinuka kutoka pale chini. Usijali. Hata hivyo tuna muda wa kutosha. Nakupenda sana Kemi, aliniambia akiwa amenikumbatia. Nilitulia kimya. Baada ya darasa, Hidaya nikamchukua tukarejea naye nyumbani. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu, maana mtu niliyempenda amekiri hisia zake kwangu, na Asia pia alikuwa amerejea nyumbani. Hivyo haraka niliwahi kwenda kumkumbatia pia. Mbona umechukua muda mrefu? Umechukua muda mrefu uje kurejea nyumbani? Ndio siku mbili ulizoomba hizo? Nilimhoji kwa shauku sana. Bosi aliniongezea muda wa likizo. Nafasi hii kuipata ni nadra sana, hivyo basi nisingechelewa hata kidogo, aliniambia. Hapo nikagundua vyote ni makosa ya huyo mpuzi Abduli. Alitaka kupata muda mzuri akiwa na mimi. Sasa itabidi nifanye uwezekano nijiweke mbali na yeye. Kwa sasa ninaye mpenzi wangu. Nikiwa na tafakari hivyo, simu yangu iliingia ujumbe. Umekuwa mpenzi wangu. Nilihisi faraja sana na tena kupindukia. Niliona namna gani alivyokuwa akinijali. Taratibu nilikaa katika sofa na kuanza kujibu meseji zake. Wakati huo Hidaya alikuja na kunikokota ghafla. Nikausikiliza wimbo wake mzuri alioutunga. Sikuwa na budi zaidi ya kumfuata, na bahati mbaya nikaacha simu yangu pale katika kochi. Binti wa tajiri yangu alibarikiwa sauti nzuri mno, na kwa sababu nilikuwa napata utulivu wa nafsi, ulikuwa ni wimbo maalum kwa ajili ya baba yake. Alimtia moyo zaidi kupambana, haijalishi upo katika hali gani ya maisha. Aliimba na huku akipiga piano, nikamsikiliza kwa makini nikimsaidia kupiga gitaa. Kwa kweli ulikuwa ni wimbo mzuri wa kupendeza. Nilianza kumisi Abduli. Siamini imetokea vipi, ila nilihisi kumisi tu. Ni siku kadhaa sasa hayupo nyumbani. Nilihisi nitakuwa huru sana, lakini moyo wangu unaghadhabika sana kwa kukosa uwepo wake. Kilichonichanganya zaidi ni namna ambavyo Gerson alitaka kunibusu nikashindwa kuvumilia. Nikamsukuma mbali. Ili hali kwa Abduli ni kama mrorongo wa mashairi. Umemisi Auntie Kemi? Alinihoji Hidaya baada ya kuona nimekuwa mtulivu kwa muda mrefu sana. Sio kitu. Hata hivyo muda umeisha. Unafaa kula na kulala pia. Usiwaze. Nilimwambia na kweli tukaongozana naye kuelekea mezani. Hakuacha kumsema mjomba wake Abduli ambaye ni baba yake mzazi. Sijui kwa nini umemjengea tabia kumuita mjomba. Hata sikutaka kumwambia kubishana na hilo. Sikutaka kuhusiana na hilo kabisa, kwani haikuwa muhimu sana kwangu. Baada ya kula tukawa tumelala. Usiku huo Hidaya alinikumbatia kwa nguvu sana.
Akiwa hatamani niondoke kando yake. Kwa hakika nilijikuta nikilala upande wake. Zilipita wiki mbili bila Bwana Abdul kurejea nyumbani. Sielewi ni hali gani ilinipata, nilijihisi mpweke sana. Anawezaje kuwa mbali kwa muda huo wote? Hata ukaribu wake na Gerson sikuuona kabisa. Maana hata kidogo. Ina maana kwamba Abdul alichukua nafasi kubwa sana moyoni mwangu? Hapana, haiwezekani kwa kweli kabisa. Ni mara kadhaa pia Gerson alinitaka hata kwa busu pia, lakini bado sikuweza kujaribu kufanya naye hivyo.
Kwa nini upo hivi kwangu? Mimi ni mpenzi wako Kemi. Nahitaji kujenga familia na wewe. Please usinifanyie hivyo. Usininyime haki hiyo.
Gerson aliniambia. Nikahisi kupigwa na butwa na kujikuta kabisa nikijuta kwa nini nilimkubalia mtu huyo na kumfanya awe mpenzi wangu. Sio tu kwamba siwezi kumbusu, hata kukaa naye karibu nilihisi na hisi karaha. Ila nililazimika tu kufanya hivyo kwa sababu ni mpenzi wangu. Siku moja isiyokuwa na tarehe, baada ya kumaliza darasa la muziki, tukiwa katika gari na Diku pamoja na Hidaya, tulikuwa tukipiga story mbili tatu. Kuna kijana mmoja alitupungia gari, akatusimamisha na gari yetu, na gari pia ikasimama. Alimgongea Diku na kuzungumza naye. Madam, kijana amepata tatizo katika gari yake. Ngoja nikaiangalie kama naweza kumsaidia. Bila hiana kabisa. Basi nami bila hiana nikakubali. Na wakati huo Diku aliegesha gari pembeni. Aliteremka na kwenda kuangalia tatizo katika gari hiyo ya kijana. Akiwa anaangalia ghafla kupitia kioo cha gari, niliona Diku alipigwa nyuma yake. Akapigwa nyuma ya kichwa chake na vijana wawili tofauti na yule. Niliogopa sana nikiwa katika gari ile. Nikachanganyikiwa. Hidaya hakuwa ameona kipi ambacho kinaendelea. Niliweza tu kufanya jambo, kutoa kabisa katika simu yangu na kuiweka haraka haraka katika begi ndogo sana la Hidaya. Hidaya alibaki hanielewi. Wakati huu isingekuwa rahisi sana kwetu kukimbia. Hivyo nikamkumbatia kwa nguvu sana na kubana vidole vyangu kuwa pamoja kwa nguvu. Nilimbana.
Auntie Kemi, kuna nini?
Alipata hofu kabla mlango hujafunguliwa. Na hapo hapo walitokea vijana wawili mlango mmoja na wawili mlango mwingine pia. Nilianza kuvuta ili nimwachie Hidaya, lakini haikuwa kirahisi hivyo.
Niacheni, niacheni.
Hidaya alianza kulia akijaribu kabisa kujitetea na kunikumbatia pia. Kwa kuwa shida yao ilikuwa ni Hidaya, walitamani hata kunipiga na kitu kizito ili nimwachie yule mtoto, lakini haikuwezekana. Lakini nguvu nilizokuwa nazo haikuwa rahisi hata kidogo kumwachia binti yule. Walichoweza kukifanya ni kuninusisha unga wa dawa ama madawa kulevya, na papo hapo nikapoteza fahamu. Nilikuja kurejesha fahamu zangu nikiwa hospitali na tena kitandani. Papo hapo kichwa changu kilianza kuniuma sana. Nilijiuliza tu ni vipi nilifika hapo, ni vipi nilifikaje? Ndipo nikaja kukumbuka kwamba nililazimishwa kumwacha Hidaya, na Hidaya sipo naye tena hapa, ina maana alichukuliwa.
Hidaya, Hidaya.
Kwa hofu kubwa sana na uoga nilipata tabu kuamini kwamba Hidaya sipo naye tena mimi. Nilihisi kama nitarukwa na akili baada ya kugundua nipo hospitali na pambania afya yangu, ili hali Hidaya simuoni. Haraka sana nikainuka. Aliingia nesi kabla sijachomoa kanyora.
Tafadhali jitulize, haupo katika hali nzuri kwa sasa, inabidi utulie,
alizungumza huyo nesi. Kiukweli sikumuelewa. Nilichomoa akanizuia. Nikamsukuma mbali na tray lake la dawa, na sijui ni vitu gani, atajijua mwenyewe huko. Nikakimbilia mlangoni, lakini ile nafika mlangoni nikakutana na Gerson. Kemi, Kemi, tafadhali tulia, alizungumza akionyesha na hofu sana juu yangu. Ni dhahiri kabisa alikuwa akiwaza afya yangu.
Hapana Gerson, siwezi kutulia. Sifahamu Hidaya yuko wapi. Nahitaji kumpata Hidaya. Nahitaji kumpata Hidaya.
Nahitaji pia kuwataarifu familia yake ili waweze kumtafuta. Gerson, nimechanganyikiwa mimi.
Kitu pekee ambacho nilipata kwake ni kumbato baada ya kulia. Sikuweza kupata wapi sijui. Sikuweza kupata pa kuegemea kwa machungu nilikuwa nayo. Nikaisha kumkumbatia tu Gerson. Usijali, utakuwa sawa. Na kila kitu kitakuwa sawa pia. Tayari kesi ipo kituo cha polisi. Na hilo swala polisi wanalishughulikia pia. Kwa hiyo kidogo alinituliza, lakini sio sana. Nikakumbuka kuhusu Diku, ikabidi nimuulize.
Na Diku atakuwa wapi?
Aliniangalia na kumpapasa. Alinigusa viganja vyangu vya mikono. Diku yuko salama na anaendelea vizuri. Nilipata kupumua na ndipo ghafla taswira ya Bwana Abduli ikanijia kichwani kwangu. Siamini atakachonifanya akipata taarifa ya kutekwa kwa mtoto wake.
Gerson, kwa sasa naendelea vizuri. Naomba nikamtafuta Hidaya, siwezi kukaa hapa tu. Kama nikipata afya mbaya tena nitarejea. Hata hivyo mtoto ni muhimu zaidi ya afya yangu.
Niliinuka baada ya kuzungumza hivyo. Hapana Kemi, niamini mimi, hawataweza kumzuru Hidaya kwa vyovyote vile. Bila shaka wale watu wanataka pesa tu, isitoshe polisi wapo nyuma ya hili. Alijaribu kunizuia lakini sikuwa mtulivu.
Asante kwa msaada wako Gerson. Wewe ni mtu mwema sana.
Nilimwambia pasipo kusubiri jibu. Nilifunga mlango na kutoka nje. Akili yangu ilivurugwa sana nikimwaza Hidaya. Wakati natoka sikufika mbali, umbo la mwanaume mwenye hasira kali lilijitokeza mbele yangu. Sikuamini kama ilibaki kidogo tu nianguke kabla ya Gerson kufika na kuweza kunidaka. Hasira ya mwanaume huyo machoni pangu haikuelezeka. Sijui atanifanya nini, sijui itakuwaje. Alifika eneo nililokuwepo nimeshikiliwa na Gerson vyema. Sikuwa mvumilivu hata kidogo kuyazuia machozi yangu asitoke. Nilianza kulia kabisa. Kemi, nyamaza, sio kosa lako, alizungumza Gerson. Alimtupia jicho Abduli. Kuna mtu alikuwa mlinzi wa Hidaya, ila hajaonekana kwa wiki kadhaa sasa. Na kwa nini majambazi wasipate nafasi ya kumteka? Alizungumza Gerson na kunisaidia, ila kufahamu kama anazidi kunipakia makaa ya moto, kwani huyu hakuwa ni mlinzi tu, bali ni baba yake mzazi wa Hidaya. Alinivuta kutoka katika kumbato la Gerson pasipo kusoma neno, na baada ya kunivutia na Gerson mwenyewe akaning'ang'ania, ikawa ni vuta ni kuvute, vuta ni kuvute baina ya hao wawili. Nilihisi kupagawa, yaani mtoto kapotea. Kitu pekee wanaweza kufanya ni kuligombania.
Niacheni tafadhali, niacheni.
Nilifoka sana, Gerson akaniachia, ila bwana Abduli akawa ni mkaidi sana kufanya hivyo. Zaidi alinyanyua juu kwa juu na kuniweka begani kwake. Ni uzalilishaji ulioje, japo ni usiku mrefu sana, lakini watu hospitali huwa ni wengi sana. Abduli, unafanya nini? Hebu mwache bwana. Gerson alimkinga mbele, lakini Abduli mkatili alipiga teke zito sana Gerson. Alimpiga kiukweli mwanaume yule asiyekuwa na hatia, na mwisho akaondoka chini. Alianguka. Baada ya muda nilikuwa katika gari ya Abduli akiendesha kwa kasi sana. Nikawa napiga kelele mno, niachie tafadhali, niachie. Nilimwambia sana, ila kama haikuwa ikimhusu. Tulifika nyumbani nikateremka mwenyewe, ila hakuweza kuniacha. Hata hapo alinyanyua tena, nilihisi kumtapikia. Ni kwa nini ananifanyia hivi? Aliniingiza chumbani kwake kwa mara ya kwanza. Nikakiona chumba kikubwa sana cha kifahari cha Bwana Abduli. Kwa kuwa akili yangu haikuwa imetulia, niliweza kumsumbua. Ni kwamba sitaki kubaki hapo, nataka kujua alipo Hidaya. Alikuwa akitokea bafuni na kujikuta analalamika zidi yake. Huku nilihitaji kujua Hidaya yuko wapi. Emkaa kimya wewe, Sauti yake ukali ilinitisha sana, mpaka kifua changu kikapanda juu kwa uoga. Nikarejea nyuma hatua chache, maana uso wake ulitisha na macho mekundu juu yake. Aliyafinya na kuwa madogo sana. Alitamani hata kunimeza kwa kweli. Wewe mwanamke usiyekuwa na haya. Muda wote nilikuamini kwa imani yangu ya dhati, ya thabiti kabisa, nilikuwa na kuamini kupita maelezo. Utakaa vyema na binti yangu, nikasema hivyo, nilikuamini. Na binti yangu hakitamkuta chochote kitu. Lakini kwa uzembe wako, uzembe wako.
Mimi sijui chochote. Nilinusishwa dawa, ningewezaje kumsaidia sasa?
Nilianza kulia na kutia huruma, maana sura ya mwanaume huyu ilitisha.
Mimi ni mwanamke tu, siwezi hata kupigana. Siwezi hata kumlinda mtoto mdogo, na stahili adhabu yako tajiri yangu. Ni adhibu unavyotaka.
Nilipiga magoti mbele yake na kumbembeleza. Kwa kweli nilistahili adhabu. Nilikuwa mjeuri na sikutaka awe upande wetu kwa kumuona msumbufu. Nilikuwa mbinafsi na kumwambia haina haja ya yeye kuwa na sisi, maana hana anachokifanya. Ni mwanao, lakini alikuwa hawezi kabisa kuwa salama. Ila mimi nilikuwa mbinafsi. Nyanyuka hapo. Kwa ukali kidogo aliniambia sikuweza kufanya hivyo. Nilibaki nimepiga magoti na huku nikilia sana. Sielewi kwa nini nilimwachia uhuru mwanamke ambaye ni msaidizi tu wa mwanangu. Nilikuwa kipofu kukupenda. Mwanangu ametekwa na aliyemteka simfahamu. Na kuomba kwa ajili yako wewe. Naanzia wapi kumtafuta sasa? Aliunguruma hapo nikahisi kuchanganyikiwa.
Ni makosa yangu mimi. Kama sio mimi, usingeweza kufanya hivi. Usingemteka kabisa Hidaya.
Nilibaki chini nikilia. Abduli alisogelea mlango na kufungua mlango ili atoke. Na ndipo nikakumbuka kuhusu simu. Kweli simu yangu niliiweka katika begi dogo sana. Begi dogo la Hidaya. Na imani bado anayo.
Bwana Abduli, subiri kwanza.
Nilizungumza maana alikuwa akinifungia ndani. Ilikuwa akinifungia ndani ya chumba chake. Ili ni lazima nizungumze maana alikuwa tayari kunifungia.
Simu yangu.
Nilipozungumza neno simu yangu ilifungua mlango kwa hasira sana mpaka akanipiga katika paji la uso. Nikadondoka chini. Huku nilihisi maumivu makubwa mno. Hakujali hata kidogo kuhusu hali yangu. Yaani mwanangu yupo hatarini, unawaza simu yako. Una akili timamu kweli wewe? Alizungumza nikabaki kulia tu. Na nisiweze kumjibu chochote.
Lakini niliweka kwenye begi la Hidaya na kutoa sauti kabisa. Natumai itakuwa hewani, jaribu kuitrack. Mfuatilie yuko wapi.
Nilizungumza hivyo na kuinuka. Nikaenda kitandani kukaa. Niliumia sana usoni, sikutaka ajue. Nilitaka tu afuatilie kuhusu Hidaya. Aliniangalia na kisha akatoka nje. Nilibaki nalia pasipo msaada. Hapo na damu zilianza kutoka maana niliumia sana. Siku hiyo ilikuwa ni ndefu sana kwangu. Nikiwa kwenye chumba cha Bwana Abduli. Ni kizuri lakini nilihisi kama nipo kuzimu. Siamini, simuoni Hidaya mbele yangu. Na sijui yuko wapi. Nilijinamia kutoka kutafuta damu ambazo ilizidi Nilijinamia na kufuta damu ambazo zilizidi kunichuruzika kutoka katika paji langu la uso. Nilipitiwa na usingizi. Sijui ni muda gani nilijilaza kitandani, la baada ya mlango ukafunguliwa. Akaingia Bwana Abduli. Niliinua macho yangu na kutazama saa ya ukutani. Ni saa 5 za asubuhi. Bwana Abduli alikuja kukaa kando yangu. Alionekana kuvurugwa na akili kabisa. Kemi, Kemi, aliniita. Kiukweli sijui kama amewahi kuniita jina langu. Niliinua kichwa changu taratibu nikiwa nimeshika paji langu la uso na kumwangalia.
Hakuwa kanitazama isipokuwa alinamisha uso wake chini, akiwa amevunga pamoja na vidole vyake.
Ndiyo bosi.
Nilimuita hivyo. Hata kunitazama tena isipokuwa alizungumza. Unafahamu nini kuhusu Gerson? Swali lake liliuchosha kabisa moyo wangu. Ina maana namuuliza Gerson kwa sababu zipi? Au anamshuku Gerson kahusika na utekaji wa Hidaya?
Boss, unataka kusema kwamba
Nimekwambia nyamaza. Sitaki kuulizwa swali. Nataka unijibu swali langu nililokuuliza. Unafahamu nini kuhusu Gerson? Alizungumza kwa ukali mpaka nikasimama kwa uoga. Na hapo ndipo alipoinua macho yake na kunitazama. Aligundua kwamba nina jeraha na ghafla sana akalikumbuka kwamba aliubamiza mlango kwa nguvu na kuniumiza. Baada ya kuona kakaza macho katika jeraha langu, haraka nikaficha na mkono na kujiumiza. Aliinuka taratibu na kunisogelea. Aliniangalia vyema katika jeraha langu. Baada ya kutoa mkono wangu, alipata maumivu ambao niliyaona kupitia macho yake pia. Pole, aliniambia pole na kisha akaniketisha kitandani. Na hapo akachukua boksi dogo la huduma ya kwanza toka katika drawer ya kabati. Akasafisha jeraha langu vizuri. Nisamehe sana, aliniambia, na huku akinifungia plasta. Ila sikutaka kujali, japo aliguswa sana na tatizo langu.
Haujapata taarifa zozote kuhusu Hidaya?
Hidaya atapatikana tu, ila kwa msaada wako. Aliponiambia hivyo haraka sana bila kutarajia, nilimshika mkono wake kwa mikono yangu yote miwili na kisha nikamwambia,
Nipo tayari. Nipo tayari kwa chochote kwa ajili ya Hidaya.
Nilimwambia hivyo nikiwa nimekumbatia mkono wake. Aliniangalia kwa makini sana na kisha akasema, itabidi uende kwa Gerson usiku wa leo. Nilistuka sana nyie. Siamini natakiwa kwenda kulala na Gerson ili kumsaidia Hidaya. Itabidi uende kwa sababu yeye ndo anayehusika na kumteka binti yangu. Na anahitaji pesa. Anahitaji kiasi cha shilingi bilioni 10 ili kumwachia mwanangu. Sikuamini maneno hayo ambayo yalikuwa yamepenya katika ngome za masikio yangu. Yalikuwa ni kama moto kwangu. Nawezaje kumwamini katika hilo? Haiwezekani Gerson. Na pia amepambana sana kwa ajili ya Hidaya. Hata alitoa taarifa polisi uweje usike katika hili. Usimwamini hata kidogo. Tulitrack simu yako na tukaenda eneo ambalo ilituelekeza. Na baada ya kufika eneo hilo, kabla hatujafika kabisa, Gerson alitokea. Alitokea ndani ya jengo hilo refu. Jengo fulani hivi maeneo hayo. Kwa hiyo bado nipo chini ya uchunguzi. Na namba ya kwanza ambaye mtu namshuku ni kwa nini baada ya Hidaya kutekwa asitoke mtu mwingine wa kuwasaidia awe yeye tu. Namshuku kabisa. Alizungumza Abduli. Sikuamini hata kidogo. Japo nilipoteza imani kwa Gerson, lakini sio moja kwa moja. Ilikuwa ni kama nusu na muamini nusu simwamini pia. Gerson ni mtu mwema sana, anawezaje kumteka Hidaya? Kwa hiyo leo itabidi uende kwake. Usiende kama unataka kujua kuhusu alichokifuata, bali uende kama umetoroka kwangu, umechoshwa na tabia zangu na unahitaji msaada wake pia. Nafahamu Gerson anakupenda sana, hivyo basi atakupokea, lakini kisha kuwa makini naye. Aliniambia, nikakaa kimya nikamwangalia. Kwa ajili ya Hidaya, najua upo tayari kufanya chochote. Aliposema hivyo kweli niliona ananifahamu vyema sana muda huo. Ni kweli nilikuwa tayari kufanya hivyo kwa ajili ya Hidaya, lakini sikuamini hata kidogo.
Na niliamini kabisa Gerson hajafanya hivyo. Ikatimu majira ya jioni nikiwa barabarani nakimbia. Niliazima simu kwa mtu baada ya kumuona Gerson akija katika gari yake. Nikaweka nambari yake ya simu nikiwa na hofu sana hali ya juu sana. Nikampigia simu.
Hello? Hello?
Nilizungumza kwa pupa baada ya simu kupokelewa. Wewe ni Kemi?
Ndio Gerson. Nisaidie.
Nilizungumza na kuanza kulia kwa sauti hadi yule mtu aliyeniazima simu akanishangaa sana. Wakati nalia, Gerson akaniona na akaja haraka haraka eneo ambalo nilikuwepo. Kemi. Kemi. Aliniita na huku akiteremka katika gari yake. Alikuja sehemu nilikuwepo. Aliponifikia nikageuka kumwangalia. Macho yangu yalivimba sana na kilio, na nilikuwa na jeraha katika uso wangu. Nilimkumbatia kwa nguvu sana na huku nalia. Kuna nini? Kuna tatizo lolote mpenzi? Alinihoji, nikabaki kulia tu. Nilimlalia katika kifua chake nikiwa nimemkumbatia sana.
Nakuomba unisaidie. Mimi naogopa kukaa katika ile nyumba. Mlinzi wa Hidaya ananisakama sana na kuninyanyasa, akiamini kwamba mimi nimehusika na kutoweka kwa Hidaya. Mbona nifanyie hivyo jamani? Mimi naogopa.
Nilizidisha kilio na hapo nikizidi kumkumbatia mwanaume yule. Mkaka wa watu akapata tabu kabisa kunibembeleza. Na mwisho akarejesha simu ya watu na kunichukua katika gari yake. Nisikilize nikwambie. Tutaenda nyumbani kwangu. Sawa, usiwe na wasiwasi wowote. Aliniambia, nikajifanya na kuomoga sana kumwangalia. Ila moyoni nahisi kurukaruka baada ya kuona akaingia katika mtego. Niliongozana naye mpaka kwake. Ni nyumba nzuri kwa nje, ila nikajifanya na sita sita kuingia ndani. Ingia tu, wala usiogope. Utaishi katika chumba chako na mimi pia nitakuwa katika chumba changu. Aliniambia hivyo, nikaingia ndani. Baada ya kuingia humu ndani nikakabidhiwa na chumba. Kilikuwa ni kichumba kizuri kabisa. Akaniangalia kwanza na kuniuliza, simu yako iko wapi? Nimekupigia sana haijapokelewa japo inaita. Nilimwangalia pasipo kupepesa macho nikamwambia,
hata sielewi ilipoteaje. Nahisi wakati tunavutana vutana siku mimi natekwa nilidondosha katika gari. Na gari ipo katika nyumba ya Bwana Abduli.
Aliniitikia na kuguna na kisha akaniuliza, una hofu kuhusu Hidaya? Nilimwangalia na kumjibu,
sana tu, namwazia mno. Na sijui atakuwa katika hali gani binti huyo. Sijajua atakuwa amekula ama hajala, ama kipi kimemtokea kwake, naogopa sana.
Alinikumbatia na kisha akanipiga piga mgongoni na kusema, usijali. Hata hivyo si mara yake ya kwanza kutekwa. Aliwahi kutekwa mara mbili huko nyuma alipokuwa mdogo kabisa, kwa rekodi za polisi. Ila baba yake ana pesa, huwa anamkomboa. Alipozungumza hivyo nilipata mashaka naye kidogo.
Inamaanisha kwamba baba yake huwa analipa pesa kila akitekwa mwanawe?
Nilimhoji hivyo na huku nikimwangalia na kugundua kabisa hamjui baba yake na Hidaya. Wanamfahamu watu wachache sana. Ya, ndio. Jamaa huwa hajawahi kujitokeza kabisa mbele za watu. Huwa anajificha sana tu. Na sijui anafananaje, lakini ana pesa nyingi kinoma. Alipozungumza hivyo nikapata mashaka naye zaidi.
Amsaidie basi, mbona anachelewa? Hidaya atakuwa katika shida. Nihisi kuchanganyikiwa, ni mtoto mdogo sana maskini ya Mungu, kana miaka 7 tu.
Nilizungumza na kukaa kitandani. Gerson alimwona huruma sana na kuondoka huko chumbani. Njaa ilikuwa ikiniuma sana ukizingatia sijala tangu sakata la Hidaya litokee. Baada ya masaa kadhaa kukatika, Nikiwa chumbani nimejilalia zangu, alikuja Gerson na kukaa pembeni ya kitanda changu akiwa na sahani ya chakula na huku akisema, amka ule, unaonekana ni mchovu kabisa na haujala chochote kwa muda mrefu sana.
Hapana Gerson, sijisikii kula. Mimi nakula huku sifahamu kama Hidaya amekula.
Alitabasamu kwa tabasamu lake. Niliona kama ni maumivu hivi. Nikamuuliza,
kwani kuna tatizo nisipokula?
Hapana, isipokuwa inashangaza sana. Unamjali sana Hidaya kama mwanao, ila wale watu hata hawakuamini kabisa. Bora hata ungekula. Nina hakika huko aliko Hidaya atakuwa amekula tu, wala hata usiogope. Hawezi kumzuru kwa sababu ndo hazina ya pekee waliokuwa nayo. Aliponiambia hivyo nilimshangaa sana. Kisha akaweka sahani ya chakula pembeni na kuondoka. Taratibu nilianza kula. Sikuwa na sababu ya kukataa kula chakula. Hata hivyo nikaendelea kula tu. Majira ya usiku sana nilitoa simu yangu ndogo sana. Nilikuwa nimehifadhi katika nguo yangu ya ndani ni chupi. Nikiwa bafuni nikaiwasha. Ilikuwa ni simu ya laini moja. Nilikuwa na namba moja tu. Nilimpigia mtu mwenyewe alikuwa ni Abduli.
Hello?
Umesi chochote?
Hapana, bado. Lakini kuna viashiria kidogo inaonekana tunahitaji muda zaidi ili kumwokoa Hidaya.
Nilimwambia, akaonekana kupanic kutokana na maneno yake. Kwa hiyo unataka uendelee kukaa huko huko mpaka lini? Hivi huna hata sababu ya kukaa huko? Kama kazi ni ngumu sana haiwezekani kujua ukweli haraka, bora urudi nyumbani. Nitatumia njia nyingine. Nilistuka kidogo.
Bwana Abduli, sifanyi hivi kwa sababu yako hata hivyo. Nafanya kwa sababu ya Hidaya tu. Ndio nahitaji kumsaidia. Kama una mawazo finyu zidi yangu, potelea mbali.
Nilimwambia akazidisha hasira. Unaishi naye nyumba moja, unataka nitulie? Leo jioni ulivyonikumbatia pale kwa kumng'ang'ania, unadhani sikuwaona nyie wawili? Mnaonekana kwamba mna mapenzi makali sana baina yenu. Aliponiambia hivyo nilihisi kuchanganyikiwa.
Ina maana ulinifuatilia? Sawa kama ni hivyo, lakini sipo kwa ajili yangu hapa. Nipo kwa ajili ya Hidaya. Hidaya ni sawa na mwanangu. Naishi naye vyema huyo mtoto. Kwa hiyo usinipangie cha kufanya. Hata kama akiniambia nifanye nini ili nipate Hidaya nitafanya.
Hivyo mwanamke una kichaa kiasi gani? Unawezaje kunijibu kiasi hicho? Nilikata simu, sikutaka makelele kwa wakati ule. Na kisha nikamtumia message.
Alisema amenitafuta kwenye simu yangu. Ikiwezekana mai itrack na namba yake ili tujue alinitafutia akiwa eneo gani na anapelekwa wapi wakati mwingine.
Baada ya kuhakikisha ujumbe umekwenda, nilizima simu yangu na kuirejesha ndani ya nguo yangu ya ndani. Na kisha hapo ndipo nikarejea chumbani kwangu kulala. Siku ya pili pia hakuna nilichokiambulia zaidi ya mashaka kidogo tu, ila ikabidi nifanye jambo. Siku ya tatu nikagoma kula kabisa, maana ilikuwa kama nikimuuliza Gerson kuhusu Hidaya ananiambia hajapatikana. Nilimpigia simu baba Hidaya mwenyewe, ananiongelesha utopolo tu. Wivu namsumbua wakati namkatia simu. Nikizungumza naye mambo yakiwa hayaeleweki na kata simu yangu. Nikaamua kuweka ngumu tu kwenye kula siku tatu mfululizo. Nikaanza kuzoofika kiafya. Siku moja Gerson alikuja amechafukwa sana. Alikuwa na shida gani mimi sijui. Nikiwa sipo sawa kabisa kiafya akanikumbatia. Sikumuelewa hivyo, nikawa mpole tu.
Gerson, shida nini?
Nilimuuliza. Kemi, nakupenda sana. Nakupenda na unalifahamu hilo. Alipozungumza hivyo nilipata aibu sana moyoni. Kweli nimeshatambua kwamba simpendi. Maana hata alinikumbatia na kwa sipo kabisa comfortable hata kidogo.
Ndiyo, lakini tatizo nini?
Nilimuuliza.
Tatizo ni wewe haunipendi. Alipozungumza hivyo nilihisi kujiua. Amekuwaje simpendi? Na amejuaje? Isingekuwa rahisi kwangu kumuonyesha kwamba simpendi. Nadhani na nyumbani kwake hata mwenyewe nisingefika.
Hapana Gerson, unakosea, mimi nakupenda sana. Mbona macho yangu yanadhihirisha kama ni kweli unafiki niliokuwa nao ama si hivyo? Chochote kitu ambacho tunakizungumza kutoka kinywani na sio moyoni. Naeleweka?
Okay, sawa, nakuuliza. Kweli unanipenda? Aliniuliza nikabaki mataa. Ina maana kuamini kwani kuna kitu hajakijua bado? Nikiwa najiuliza hata sielewi ilikuwaje, nikastuliwa na busu kutoka katika lipsi zake. Nilihisi kutapika kiukweli. Busu lake baya, yani sikupendezwa nalo kabisa, hata kidogo. Niliwaza nivumilie mwanzo, lakini hatimaye sasa uvumilivu kanishinda. Nikamsukuma mbali kidogo. Alinicheka kwa sauti kubwa mno na kuniangalia mimi ambaye nilikuwa na yumba yumba tu kutokana na njaa. Unaogopa kunibusu mimi kwa sababu haunipendi kabisa. Nafahamu hilo na najua kuwa hukuja hapa kimakosa, bali ni kusudi, na hukuja hapa bure. Nilihisi kuchanganyikiwa, kwani ni kipi ambacho nimekifanya mpaka nigundue ghafla hivyo. Nikiwa na waza, alinishika kwa nguvu sana kuanza kutoa nguo zangu kwa lazima. Sikuwa tayari kwa hilo, nikaanza kumzuia asifanye upuzi huo.
Gerson, huna akili kweli wewe? Una kichaa? Utakuwa umerukwa na akili kabisa wewe.
Nilizungumza nikiogopa sana. Ndiyo, nimerukwa na akili Kemi. Kwa sababu yako nimevurugwa kabisa na akili. Nimerukwa, sielewi. Nilikupenda tangu siku ya kwanza nilipokuwa na Kemi. Mimi sio mwalimu muziki, lakini ilinilazimu niwe katika sababu hiyo. Nikafanya kwa sababu yako, maana ulikuwa karibu na mtoto wa tajiri, tajiri mkubwa jijini, na sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuwa karibu na wewe. Na kisha nikipata dili, iwapo nitamteka mtoto tajiri, nitapata mabilioni ya pesa, pesa ndefu tu. Nitatoka mbali kimaisha, na baada ya kufika mbali kimaisha, utakuwa wewe mke wangu. Nitaishi na mwanamke nimpendaye kwa maisha ya kifahari, maisha mazuri, maisha bora. Utaacha kuwa mfanyakazi wa mtoto mdogo. Kwa nini ubaki mtumwa wewe? Kwa nini? Utakuwepo hivi mpaka lini, Kemi? Alipozungumza hivyo nilishapandisha hasira. Hasira zangu zilifika mpaka mwisho, mpaka miguu yangu ikaanza kutetemeka. Nilimzaba kibao ambacho mpaka leo hii sidhani kama atakisahau. Siamini maneno yake hata kidogo. Na kama ni hivyo, basi ni kwa nini aliniambia? Mshale wa hatari ulicheza katika kichwa changu. Nikahisi kukimbia, nilisongwa na mawazo sana. Nilisogea mlangoni na kutaka kukimbia. Haina haja, kwa sababu sitaruhusu wakupate. Kama wameweza kuninyang'anya donge nono la mabilioni ya pesa kwa msaada wako, basi acha tuone namna atakavyokusaidia. Nitaondoka na wewe. Nilistuka sana mpaka kuchanganyikiwa.
Unamaanisha nini?
Nilimhoji kwa hofu sana nikiwa nimezikamata nguo zangu ambazo zilichanwa, zikarudiwa tena zikachanwa. Kiufupi nguo zangu zilikuwa zimeharibika sana, zimechanachanwa. Namaanisha hivi, umewasaidia sana. Kwanza, ukiweka simu yako katika mkoba wa Days, baada ya kuitoa sauti na kuzima data na kuacha mwanga mdogo sana ili isishe chaji, lakini kisha ukaja na simu ndogo na kuambia wazidi kunifuatilia. Hongera sana. Hakika ya kwamba una akili nyingi sana. Wamemwokoa Hidaya na pesa sitapata tena, na maisha yangu mpaka sasa yapo hatarini. Ila Sitakuacha mwenyewe. Moyo wangu ulirukaruka kwa furaha sana baada ya kujua kwamba Hidaya ameokolewa. Lakini hatari mbele yangu ni vipi nitaondoka katika mikono ya huyu shetani. Siwezi tena kukaa karibu yake. Nilijuta kutokumwamini Abduli toka mwanzo. Nikiwa na waza hivyo aliniachia zaidi nguo zangu niliyokuwa nimevaa na kuivuta ndani. Ni ngumu sana kuamini kama mwanaume ambaye nilikuwa namuona ni mzuri na mpole kama Gerson amegeuka na kwa shetani namna ile. Ina maana huyu ndo rangi yake halisi. Alinikumbatia kwa nguvu sana baada ya kuichana ile nguo yangu ya ndani, na huku nikilia kwa uchungu sana asinifanye chochote. Hakumuelewa hata kidogo. Aliweza kuniachia mtupu na kukutana na simu ambayo niliificha. Alibaki kuniangalia kwa hasira kali, nikiwa nimejikunyata kitandani kama kinda aliyekosa mama, nikiwa mtupu kabisa. Na kisha akavua nguo yake baada ya kuipasulia mbali simu ile. Siamini na kwenda kubakwa. Niliona bora kabisa kubakwa na mtu mwingine, lakini sio huyu shetani. Niliogopa na kurukaruka kutoka kitandani. Nilikimbia mara moja na kukaa kitandani, lakini hakunipa nafasi hiyo, maana aliwahi kunikamata na kunirejesha kitandani. Nilijiona kabisa nikipotea njia. Nifanye kitu gani sasa? Sina msaada. Nilitamani hata malaika ashuke kutoka mbinguni aje tu anisaidie, lakini haikuwa rahisi kiasi hicho. Alianza kunilazimisha, ananivulisha nguo zangu kwa lazima na kuwa akinilazimisha kuniwekea vidole kwa chini. Kweli ndio mwanaume alisema ananipenda hapo mwanzo. Nilikuwa kipofu kumpenda mtu huyo hata kwa bahati mbaya. Basi msikilizaji, wakati huo mlango ulisikika ukipigwa kwa nguvu sana. Nikapata tumaini la kwamba nimesalimika. Baada ya Gerson kusikia hivyo, aliweza kuvaa nguo zake na kuingia bafuni. Nilibaki naogopa sana mpaka nikahisi kuchizika. Niliweza kujikunya hata na kuificha sura yangu chini ya magoti nikiwa nalia sana. Sijui ni nani alifika hapo kama msaada kwangu, ila ninachokijua ni kwamba mlio wa risasi ulisikika kutokea mlangoni. Ulinistua mpaka nikawa nakwenda kupoteza fahamu. Niliweza kuhisi kusikia sauti ya Bwana Abdul ikiniita, Kemi, Kemi. Sauti ile ilikuwa ikijirudia rudia mara tatu katika masikio yangu. Nilihisi kufunikwa na nguo nzito sana na kisha kunyanyuliwa kutoka kitandani. Sijui walikuwa ngapi, ila nilihisi sauti ya nyayo nyingine. Baada ya hapo sikuwa sawa hata kidogo. Nilipoteza fahamu zangu zaidi na zaidi. Nilijikuta nazindukia hospitali. Mboni za macho yangu ziliachana na kupepesa baada ya kukutana na taswira pendwa katika macho yangu. Mtoto mdogo mzuri sana, mtoto wa miaka 7, aliachia nywele zake nyeusi, mwenye macho makubwa mazuri ya kiini cha bluu, ni mwenye tabasamu la asali. Sikuamini mpaka machozi yalinitoka jamani. Siamini, alikuwa ni Hidaya wangu. Hidaya, Hidaya binti nikupendaye. Hidaya binti ulinifanya niteseke kwa kutafuta. Hidaya uliyefanya nijitoe uhai wangu kwa sababu yako. Hidaya ulinifanya niuachie mwili wangu kwa sababu yako. Hidaya, umenifanya niaibike katika mapenzi kwa sababu yako. Nakupenda mwanamke Hidaya.
Mpenzi,
niliita na huko nikiwa nalia sana kwa machungu.
Ndiyo Auntie Kemi, ni mimi tena. Kwa msaada wako nipo salama kabisa Auntie Kemi. Kwa nini usiwe mama yangu tu?
Alipoongea hivyo nilihisi kuguswa, kwani namchukulia hivyo tangu mwanzo.
Kwa nini niwe mama yako? Bila shaka mama yako uko hai na atakuja kwako siku moja.
Nilipomwambia hivyo alijikuta akilia sana. Alilia sana.
Auntie Kemi, kweli mama yangu upo hai na mama yangu ni wewe.
Sijui kwa nini ukumbuki kitu.
Alijitupa mikononi mwangu na kuanza kulia sana. Nilihisi kupagawa. Ni lini kwani? Ni lini mimi nilipata mtoto? Mimi nimetokea kijijini hivi majuzi na kuja kama msaidizi kwake. Lakini ghafla nageuka kwa mama yake.
Inaonekana walikutesa sana, si ndio eh? Hadi ukawa na hofu zidi yangu. Mpaka ukaniona kama mama yako. Hapana Kemi, Hidaya yupo sahihi kabisa. Wewe hapo ndo mamake mzazi na mke pekee wa Bwana Abduli. Sema tu haukumbuki kitu. Na unajisi kuwa Kemilembe baada ya kupata tatizo la kumbukumbu.
Alizungumza Asia ambaye alitokea mlangoni na kukaa baada ya kufika wodini. Niliona wananichanganya na sijui chochote. Niliangalia tu pembeni na mwisho nikainuka na kumkumbatia Hidaya.
Usijali, nitakuwa nakupikia na kuandalia chai uipendayo na kila unachokitaka nitakuwa nakupatia, sawa? Ila usinifananishe na mama yako.
Nilimwambia akakubali, na huku machozi yanamtoka. Nilifurahi sana kuona yu mzima na hana hata michubuko popote pale katika mwili wake. Kumbe ni kazi sana kwa mtoto wa tajiri kutekwa nje nje. Basi bwana, baada ya muda nikapewa ruksa kutoka hospitali na alikuja Bwana Abduli kunipokea na kunipeleka nyumbani.
Asante sana.
Nilimshukuru kwa sababu alinisaidia. Ni jukumu langu kama mume kukupatia msaada wewe, aliniambia. Nikabaki na mshangaa sana. Ina maana nilikuwa mke wake toka lini? Usijali, nimekuwa hivi jana tu ulipokuwa umelala kitandani pale hospitali. Nilikusainisha mkataba pasipo wewe kujitambua. Ni kwa namna gani unathamini mwanangu sana. Kwa nini sikufanye mama yake? Alafu unafahamu kabisa nakupenda. Aliniambia, nikabaki siamini anachokisema. Nikawa nakumbuka tu namna ambavyo Gerson alitaka kunibaka. Ningeharibiwa mimi tayari maisha yangu. Niliendelea kujilaza mpaka pale niliposikia njaa. Niliinuka kitandani na kutoka nje ya chumba changu nikiwa kabisa najiongea kuelekea jikoni kupata chochote kitu. Nikiwa natembea nilihisi kilio cha Hidaya akiwa chumbani kwake, huku baba yake akimbembeleza. Ikabidi nisogee nijue tatizo ni nini, nimsaidie binti yule kunyamaza. Lakini ghafla nilisita kuingia chumbani baada ya kusikia maneno ambayo kiukweli yaliumiza moyo wangu.
Hapana baba, yeye ni mamangu mzazi, ni mamangu kweli, lakini hata nikumbuki kabisa. Inamaanisha ataishia kunisahau tu maisha yake yote. Anajiona kama mtu ambaye na miaka 20, lakini ni mkubwa na miaka 28 na amenizaa mimi. Sasa kwa nini asijaribu hata kidogo kunikumbuka?
Nilibaki kimya nisielewe inamaanisha nini. Ina maana mimi nina miaka 28 tangu lini? Mpenzi, hajakusahau wewe tu, hata mimi pia. Mama anahitaji msaada wetu sisi wote wawili. Ni vyema zaidi tukiishi naye hivi hivi, afadhali kidogo kuliko hata akiondoka kwetu. Lakini hata kama ametusahau, ila bado anatupenda sana. Hasa wewe, anakupenda sana mwanangu. Mimi naona hivyo, anakupenda kweli. Kiukweli nilikuwa siamini kama anazungumziwa mimi.
Kwa hiyo baba, mfano mama anakupenda, kwa mara nyingine tena akapata mtoto mwingine anaweza kunichukia kama binti wa kumzaa au wa kando tu kwa mume wake.
Swali lake sijui ni kwa nini lilifanya moyo wangu kuuma sana. Kwani kweli naweza kuwa mama yake? Mbona viashiria vyovyote vile sina? Kwa nini hata siwazi chochote? Nilikwenda jikoni nikamkuta Asia akiandaa chakula na kumwomba chakula nile, nikiwa nimevurugwa kabisa.
Siamini wanasema nina miaka 28. Nilichukua simu yangu kwanza na kumpigia mama yangu ili nizungumze naye.
Hello mama, za huko?
Nilimwambia na kisha tukasalimiana, ikabidi nimuulize.
Nilimaliza kidato cha 6 mwaka gani mama?
Akabaki ameshangaa sana na kisha kanijibu na kusita sita.
Na ni miaka 8 sasa nyuma.
Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa kabla hajanipigia swali lingine la kumbukumbu.
Vipi, kumbukumbu zako zimeanza kurejea mwanangu?
Aliniambia, nikabaki kimya. Sielewi hata kidogo. Nilikuwa nakula pasipo hata kuelewa kitu, lakini kajikuta namalizia kula chakula chote. Nilimuita Asia na kumwambia, Asia, sikumbuki kitu lakini unaweza kunisaidia, si ndio? Asia alikubali na kukaa kando yangu. Aliniangalia akiwa na uoga sana machoni.
Kwani kilinikuta nini Asia? Na mimi ni nani? Ni kweli ati nimewahi kuwa mke wa Bwana Abduli?
Alibaki akimeza mate akiangalia usiriazi wangu na kisha akajibu,
Ndiyo, uliwahi kuwa, na bado wewe ni mkewe. Na wewe ndio ulinileta kufanya kazi hapa.
Nilihisi kuchanganyikiwa.
Madam, nisamehe. Sikufaa kukwambia. Nitaudhuru ubongo wako.
Alizungumza Asia na huku akininyenyekea, kitu ambacho sikukipenda kabisa. Ni kweli kichwa changu kiliniuma sana, nilijaribu kujua ukweli ila sikutaka tena kuniambia. Ndipo akatokea Bwana Abduli na kuona jinsi gani nahangaika kuitafuta ukweli. Hapana Kemi, hukuwahi kuwa mke wangu, isipokuwa sasa wewe ndo mke wangu. Ni kwa sababu nakupenda mno. Alininyanyua na kuniongoza njia kuelekea chumbani akiwa na mimi. Alinifikisha chumbani kwake na kuniketisha. Kiufupi nilianza kutulia. Nikaanza kutilia shaka kama nilivyokuwa mimi ni nani. Nikiwa najiuliza kanibusu kwa utaratibu kabisa, maana sikumpinga. Siamini kabisa. Yaani hilo ni busu ambalo nilihisi nilikuwa nimelizoea sana kwa muda mrefu. Na nilimisi japo mno. Japo ni mwanzo nilikuwa naona kama ananionea. Lakini busu la huyu mkaka kiukweli ni tamu sana. Hatukuishia hapo siku hiyo. Kilichofuata ni kikubwa sana. Alianza kunitomasa tomasa namna fulani nikiwa nimetulia tu. Na mwisho wa siku mimi pia nilinogewa nikaanza kumpa ushirikiano. Akili yangu iliruka na sikumbuki kabisa kama nimewahi kufanya kitendo kama hicho. Lakini nilikuwa huru sana kwake. Baada ya muda kupita nikalala nikiwa kabisa najiona aibu. Sikuwa binti bikra. Na sijui ilitoka lini, maana sikuwa na mpenzi hata. Au kweli nimewahi kuwa mke wake? Nilimwangalia tena akatabasamu. Alifurahi kiukweli.
Siamini kama niliwahi kuolewa na kuzaa. Sasa imekuwaje sikumbuki kitu? Hata binti yangu mwenyewe simkumbuki. Hapana. Hapana kwa kweli. Yeye ni binti wa tajiri yangu ambaye kwa sasa ni mume wangu. Na sasa sielewi kwa nini nimekuwa mrahisi kwake.
Tulielekea bafuni, huko nilihisi kupagawa baada ya kukutana na bafu ambalo nilihisi kulizoea kabisa. Ila sikulitafakari sana. Nilioga kwa kumfuatisha Bwana Abduli. Na kisha kaniambia nitazame katika kioo. Inaonekana nina muda mrefu sana sijajitizama mwenyewe. Basi nilipojitazama siamini. Nilionekana kwamba ni mkubwa sana kuliko ninavyojifahamu. Ina maana kweli mimi nina miaka 20? Kweli? Nakupenda katika hali zozote zile za maisha. Aliponiambia hii kauli nilitabasamu sana. Hata mimi nampenda pia. Sikumwambia, lakini tulitoka bafuni akaenda kunivisha. Siamini, huyu ni yule mwanaume aliyekuwa tajiri sana hapo nyuma. Au ni kwa sababu nimemwokoa mwanawe kipenzi Hidaya?
Nilipomwaza Hidaya haraka sana nilijiangalia katika kioo. Hakika siamini macho yangu na ya Hidaya yanafanana sana. Nilijiangalia vyema hata pia nani yangu inafanana ya kwake Hidaya. Niligeuka kumwangalia Abduli ambaye alibaki na mashaka dhidi yangu. Usikichoshe kichwa chako. Fanya unisikilize tu. Na usivute kumbukumbu yoyote. Sawa? Aliniambia, maana halisi kama nitateseka sana. Nilimwangalia na kukitumia kichwa changu na kuitikia, sawa, nimekuelewa. Nisikilize nikwambie Kemi. Wewe ni mke wangu. Nilikuwa miaka 7 iliyopita baada ya kupata ujauzito wa mwanangu Hidaya. Nilikupenda tangu mwanzo. Samahani, nimesahau kusema tulikutana vipi. Nilitafutiwa wafanyakazi kadhaa na anti yangu. Yupo mkoani huko Bukoba mjini. Aliwahi kuwa rubani, lakini kwa sasa amestaafu na yupo tu. Na miongoni mwao ulikuwa ni wewe ambaye ndio kwanza ulikuwa umemaliza kidato cha 6. Uliomba kazi, nikakudhinisha, ila sikufikiria kama utakuwa mrembo sana mbele ya macho yangu. Na baada ya kukuona kila mara ndani ya nyumba yangu, nilivutiwa sana na wewe. Ila mara kwa mara ulinikataa sana. Hukuwahi kunipenda, ukihofia kwamba kibarua chako kitaota nyasi. Hivyo sikuwa na njia nyingine mbadala zaidi ya kukulewesha tu na kukuingilia kwa nguvu. Nilistuka baada ya kusema hivyo, ila kwa kuwa sikuwa nakumbuka kitu nilikaa kimya. Ndiyo, nilifanya hivyo. Na Mungu alivyo mkubwa, ukapata ujauzito. Hukuwa na namna zaidi ya kukubali kuolewa na mimi. Baada ya mimi kukuoa, maisha yako yalibadilika sana. Na hata wafanyakazi ambao hukuelewana nao, nikiwatoa wote na kuajiri unaoamini wewe. Nilikuwa nikifanya hivyo, na hata Diku pamoja na Asia, wewe ndio uliwaleta. Mlinzi wa getini ulimpendekeza wewe na si mimi. Na hata shemeji yako Duli, wewe ndio ulipenda aishi na sisi hapa nyumbani, kwa sababu ulikuwa mwaminifu sana kwangu. Lakini baadaye ukajifungua. Baada ya kuniletea mtoto mrembo wa kike mzuri kupita kiasi, nilihisi kukupenda zaidi. Nilihisi kukupenda mno. Nilihisi kukupenda malikia wangu. Lakini sijui ilikuwaje. Baada ya mtoto wetu kufikisha umri wa miaka 4, akatekwa na watu wasiojulikana. Wote tukachanganyikiwa sana. Tulichanganyikiwa na kumbuka. Hasa wewe, hukuweza kuvumilia hata kidogo. Na hata nilipokuambia kuwa mvumilivu mke wangu, tutampata mtoto wetu, hukuvumilia kabisa. Ulidiriki kutoroka nyumbani na kwenda kumtafuta. Nilipata tabu sana kukutafuta wewe pamoja na mtoto kwa ujumla. Ndio siku yenyewe binti anapatikana ulikuwa naye. Na wakati huo ili nilipeleka mateka ili umpate Hidaya, na wakatumia nafasi hiyo kunifilisi kiasi kikubwa sana cha pesa. Walikuteka, na bado wakati na wapata wote wawili, haikuwa ukinielewa. Kimwili ulikuwa vizuri sana, lakini kiakili haikuwa sawa, na mwisho wa siku uligongwa na gari. Na baada ya hapo ulilazwa hospitali miezi 6, na maanisha bize mwaka mzima, ukiwa huna fahamu kabisa mwanamke wangu. Ulipokuja kurejesha kumbukumbu, yani ukumbuke kitu chochote, ulikumbuka zaidi tu jijini kwenu ulipomaliza shule. Kunikumbuka mimi kama mzazi mwenzio, wala mwanangu ambaye ni mwanao pia. Ni maumivu kiasi gani? Hukutaka kukumbuka chochote kitu mwanamke wangu. Nilipata pigo kubwa sana maishani mwangu. Niliwaza nitakupataje mwanamke wangu nikurudishe katika kumbukumbu. Ukaniacha mimi na mwanao. Alizungumza kwa huruma sana na huku akiwa analia kabisa, kuashiria na maanisha hajaniongopea chochote kitu. Nilimwona huruma sana.
Nikaishia kumkumbatia kwa sababu hakuna moja wala mbili iliyoniingia hapo. Nilihisi kama nasoma risala tu. Lakini kila siku nilikuwa nikikujulia hali. Na mwanangu nilimwambia hali yako na kumwambia kwamba asije akawahi kukuita mama. Siku akikuona au anakuita Auntie Kemi tu. Na hata mimi asinite baba, anite mjomba. Ni binti mwerevu sana. Binti yangu alifanya mazoezi hayo na akaweza. Ndio siku moja nikapigiwa simu na mama yako akisema kumbukumbu ya wewe kuja kufanya kazi hapa imerejea. Hivyo nikafurahi sana. Ndio nikafanya mpango ukaja hapa tena. Ndio hadi leo upo hapa. Na hatuna fursa ya kukufanya urudishe kumbukumbu zako. Hatuwezi kwa lazima, isipokuwa zitarejea zenyewe muda ukifika. Nakupenda mke wangu. Sikuwa na majibu. Sikuwa na chochote cha kusema. Ila kutoka moyoni mwangu nampenda sana Hidaya. Kwa hiyo tabaki kwa binti yangu hata kama simkumbuki. Maisha yaliendelea bwana. Sikuwa nakumbuka. Sikuwahi kufikiria kitu chochote hata ufanyaje. Na kila nilipojaribu kuvuta kumbukumbu hizo ningeishia kupata maumivu makali ya kichwa. Niliishi kwa amani na mume wangu pamoja na binti yangu. Na habari ya Gerson aliishia gerezani kwa kweli, sijui alimpata vipi wakati alikimbia mwaka mzima. Naishi maisha mazuri sana, furaha nikiwa na binti yangu. Kiufupi nampenda sana Hidaya. Sina uhakika na kuwa ni mwanangu, lakini nampenda sana Hidaya. Nastahili kwa mama yake. Ametimiza miaka 10 sasa. Kipaji chake cha muziki kimeimarika. Na mimi ni mjamzito jamani, nakaribia kuitwa mama tena wa mapacha wawili. Mapacha wasiofanana. Siamini, nina bahati sana mimi.
Auntie Kemi, Jumamosi hii lazima unifanyie tafrija ya kipekee ambayo haijawahi kutokea. Nimepokea tuzo 3 za mwimbaji bora wa mwaka katika tasnia ya mziki kwa watoto wa kike.
Nilifurahi sana na kumbusu huku nikimzungusha. Utawaumiza hao vifaranga wawili tumboni. Kwa mtulivu bwana, wasijeni laumu wakiwa duniani. Nilicheka sana na kisha nikamwambia,
usijali, lazima nimfanyie sherehe ya kipekee sana.
Huku baba yake akija na kuweka mikono mabegani kwangu na kumvuta Hidaya katika mapaja yake. Nitafanya mimi. So unaona mama yako amechoka. Amechoka sana mama yako, alimwambia Hidaya akatabasamu sana. Maisha yetu kiufupi na kiujumla ni mazuri sana. Japo kuna wakati napata kumbukumbu za kutisha mno. Ni bora hata nisikumbuke tu. Okay. Na hivyo ndo nilipata familia yangu ya ghafla baada ya kukutana na binti wa tajiri, tajiri wangu Abduli. Mimi naitwa Auntie Kemi. Nimetoka kusimulia simulizi yangu yenye ukweli ndani yake. Ukweli kabisa ndani ya maisha yangu. Lakini nimepata kushare story hii na Sumi Stories. Mwenye nambari ya simu ni 0624 853116, ambaye ameweza kunisaidia kuiandika simulizi hii. Lakini mimi msimuliaji naitwa Elnaidi Fantastic. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii ya Binti wa Tajiri, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni follow Instagram natumia @official9_tz, lakini nenda TikTok natumia Elnaidi Fantastic. Lakini usikose kusubscribe channel yetu ya Mengi Simulizi ili kupata kila update ambazo zitakufikia hapo pindi hapo tutakapokusogezea simulizi yetu mpya. Aya bwana, asante.